Kuuza ikiwa unaletea mimi brother yako, sawa? Eh, hapo ufanye hivyo hivyo kila siku darasani usiingie, wewe nenda library iba, hata ukiona una vichakichaki wilini we iba afu uza. Kisha modogo, yaani hapa picha ndo inataka kuanza sasa. Fanya kitu kimoja, sawa? Changanyie pale vitu vya savana, changanya changanya changanya, Roba letee sungura, letee bia zile pombe zangu zinazojua, unajua mwenyewe. Fanya fanya basi, usifanye nasubiri sana eh. Maana na ulalulalu leo bwana mdogo wako kanifurahisha kweli kweli, yaani akifanya kazi kweli nampa cheo, nampa cheo kabisa, nampa cheo kabisa, yani nyumbani.
Haina shida bosi, haina shida kabisa yani. Hivyo vitu umepata mbona bosi? Yaani vitu vyote humu havikosekani. Hapa ndo kwa Mangisina bwana. Yaani ukitaka hivyo vitu bwana, utakimbia mwenyewe. Yaani usijali kabisa yani. Ngoja nikuharakishie nikuletee faster faster. Unataka vya baridi vya moto?
Haina noma, wewe lete tu zote kwa pamoja hadi Luganda.
Hiyo watoto kama nyie, sitaki mfuatilie maisha ya kufuatilia maisha yangu, sitaki. Nitakuumiza wewe baba chuo, acha baba chuo. Afu hata kama utaniona mimi nimechukua kitu, wewe kikuhusu, nishazipata mali zako. Kwa hiyo naona unanifuatilia, nakwambia hivi, nitakuonyesha, utanijua mimi ni nani. Acha kunifuatilia bavu wewe na wenzako vile vile, ikijichuo tu. Kwa hiyo tusifuatiliane, nitakuumiza dogo, nitakuumiza. Shafunga mkataba, sisemi tena. Kisema tena sasa hivi ni makofi na kuramba makofi, tunamaliza.
Mwalimu kanipiga, kanipiga kichwa maji, kanipiga bila sababu. Mimi nilikuwa naenda chooni, kanikuta kanipiga mboga mkofi, kanipiga mpaka inauma, shavu inauma.
Hii sijapenda kabisa hii. Hii tabia mbaya kabisa. Huyu anafanya shule yangu ishuke sifa, na katika watoto watukutu, je, ni mtukutu hasa. Sasa naona anataka kuzidisha, anataka kunipanda kichwani. Sasa wewe kaa hapa nisubiri, mimi namfuata.